Ambao wameketi tu wanafikiri mambo yatatokea hivi hivi tu. Mimi sitaki kusema na watu wanaofanya maombi ni sawa, kufanya maombi ni sawa kabisa kabisa, lakini kuna watu wanapitiliza, wanaketi, anakaa juma zima hapo kwenye maombi, anasema hiki kitokee, hiki kitokee, hiki kitokee. Imelala kitandani kule, anasema hiki kitokee. Hiyo ni bangi bana. Wewe wenzako wanakomaa kufanya kazi, wewe unakesha tu, hiki kitokee katika jina la Yesu, hiki kitokee katika jina la Yesu. Yetesh. Utakaa sana mtu wa Mungu. Pamoja na muda mwingi tunaotumia katika shughuli zetu, na ni vizuri mtu afanye kazi. Musa alisema habari ya kufanya kazi, vizuri mtu afanye kazi. Kule Tabora niliko mimi nashukuru akina mama wako busy. Unakuta akina mama barabarani wanaendesha pikipiki, wengine wanaendesha basikeli, wako busy busy. Huko Arusha kidogo sioni akina mama wanaendesha basikeli na pikipiki, mimi sijui hata labda wanaendesha magari. Lakini ninachotaka kusema hapa, hii habari ya mtu mmoja ananenepa na mwingine anafunga suruali na katani ishe kwa jina la Yesu. Nasikia kina mama wengine wanasema mimi nimeolewa, kwa hiyo atanitunza, sio ataleta kila kitu. Hiyo zamani. Yaani wewe huye unaliwa nyama, kwani nani amekwambia unaliwa nyama? Kila mtu afanye kazi. Mama apite kule, baba apite kule, jioni tukutane, kila mtu alete mahesabu. Sio mmoja anabaki kunyonya mtu mwingine, alafu mwingine ananenepa, alafu anakufa haraka, anamwacha mtu mwingine anaendelea. Tufe wote kama tunakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na shughuli nyingi tulizo nazo ambazo ni muhimu katika maisha, lakini kumbuke kwa tumepewa muda. Unisikilize mtu wa Mungu, tumepewa muda wa kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, lakini pia watu wanaotuzunguka. Tumepewa muda, na usije ukafikiri huu muda ni mwingi sana. Mtu aliyeishi miaka mingi sana ni 20,000 na siku 25,000 tu. Akizidi sana, kama mimi nitakayeishi miaka 100 naishi labda 30,000, lakini habari itakuwa imeisha. Umepewa.